Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, wapenzi wafuatiliaji wa Nadu Online TV, leo nimewaleteni somo insha Allah ambalo ni kinga ya nyumba, lakini utofauti wa kinga hii na kinga nyingine, hii inatumika kukinga eneo ambao ili mchawi akija ule mji haupotee. Sawa sawa. Kwa mfano, unaweza kuta unaenda kwa mchawi kwamba ameenda kwenye nyumba ya mtu fulani, lakini akafika pale kwamba hapa nimepita yale maeneo lakini nyumba yenyewe sikuiona. Sawa sawa. Au nimeenda sehemu fulani sikuona kitu. Ama la, anaweza akafika sehemu ile, baada ya kuona nyumba anaweza akaona kitu kingine chochote cha hatari ama cha kutisha. Unaweza kaona bahari, unaweza ukaona wanyama wakali. Sehemu nyingine vile unavyonuiza, labda uone watu labda wanafanya idhakari mbalimbali ama wanafanya naniu, wanafanya tahalili na tasbihi au vitu vingine, unaweza ukafanya hivyo. Kwa hiyo hizi ni kinga ambazo zina tofauti kidogo na kinga nyingine. Kwa nini? Kuna watu sasa hivi wanapenda sana kusema bwana, nataka kinga ambayo mchawi agande. Sawa sawa. Au nataka kinga sijui nyumba yangu akija mchawi apate madhara au matatizo. Kwa ushauri wangu, tutumie kinga mbalimbali, lakini tengeneza kinga ambao wachawi ama wanga wenyewe wakifika katika eneo lako wataumiza kichwa mno. Kwa sababu vile unapomgandisha mchawi mmoja, sawa sawa. Kwa mfano nimefundisha, kuna njia nimefundisha jinsi ya kutumia nani aya moja ile nani kuna aya moja nimefundisha ile aya ya 9 surati Yasini na kwa kutumia na bahati 45. Ile kinga nilisema wachawi wataiogopa nyumba yako kama kaburi. Kitu ambacho unatakiwa ukijua, ile kinga inamgandisha mchawi. Sawa sawa, ile kinga inamgandisha mchawi. Lakini zipo kinga zingine ambazo nimefundisha huko, nimefundisha kule, lakini na leo na kuongezea kitu kingine ambao kitakwenda kusaidia kulinda mji wako ama kulinda eneo lako, wachawi wanga wakija wasilione au wasione mji wako. Ndugu yangu, mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadu Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hapa nafundisha tiba na dua, masomo mbalimbali, bahati, mambo ya shikeli, mitishamba, Qur'ani ya khawasi ndo mahala pake kabisa, tarasimati tofauti tofauti na vitu vingine ambavyo najua hiki kikifundishwa kitakwenda kutusaidia sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo ndo naambiwa. Lakini vile vile kwa wale ambao hawajui labda mimi naandika vitabu tofauti tofauti, basi vivyo vitabu ambavyo vitakwenda kukusaidia kukuvusha sehemu kubwa sana katika masuala yako ya tiba, kwa sababu yako mambo una uwezo wa kuyazungumza, kwa sababu huwezi kuzungumza kila kitu katika TV, kwa sababu yapo mambo mengine yanahitaji labda tarasimu, inahitaji usomee kitu fulani, ama unahitaji mti fulani ufanye hivi. Yaani kuna vitu labda usomee. Kwa mfano unaweza kusema labda dua barati, unaweza kusema dua barati hapa mtu akakuelewa, inakuwa ni kazi. Au unaweza ukataka kitu fulani ambapo aksamu fulani, labda aksamu malaika ya matu ruhania hadi saati sharifu mubaraka, kwamba naondoka hivi na hivi. Ila hapa hivyo vitu una uwezo wa kuvisema katika TV. Kwa hiyo vile ambavyo tunaviona tunaviweza kuviandika kwenye vitabu tunaviandika, lakini vile ambavyo tunaviona vinahitajika vifanyike kwa njia ya vitabu, lazima tuandike vitabu. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambao wapo wanasema bwana, mimi mwanafunzi wako bora kabisa, mimi mwanafunzi wako mzuri. Ndugu yangu, mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anafuata ushauri wa mwalimu sana. Fuata njia hii, fuata, hacha kitu hichi, hacha. Lakini ni washauri kununua vitabu ni kitu cha muhimu, lakini vile vile kuwa na maswali mengi sana na kujiuliza sehemu tofauti. Kwa kwamba mimi nataka kukufundisha bwana kitu fulani leo kina miujiza, hicho ndio naweza kujua mimi, au hicho ndio leo nimeamua kukitoa. Sawa sawa. Lakini wapo mashehe wengine wanaweza, au mashehe wengine kusema nenda kwa shehe wote, nenda muulize, naomba miujiza ya Kursi, atakuelekeza. Naomba miujiza barati, anaweza akakuelekeza. Naomba maajabu ya bismillah au surati Yasini, atakuelekeza. Lakini sio wote ambao wanaiweza kuifahamu elimu ya tiba. Sasa jinsi gani unaweza ukaficha mji wako ama kinga ya kuficha mji ili mradi wanga na wachawi wakija katika hilo eneo lako wasione kitu chochote. Sasa utafanyaje? Sasa namna ya kufanya, chukua kinyonga mzima, sio mzima labda anatembea hivi, no, mzima mzima, usimtoe kichwa wala macho wala utumbo. Mchukue hata kama ukamuua ukampata hivyo hivyo, muingize kwenye kopo lenye mafuta ya nyonyo. Sawa sawa, mafuta ya nyonyo. Kwa watu wa pwani wanaita mbono, lakini hiyo hiyo jina lake mnyonyo, mafuta ya nyonyo hayo, nenda kachukue. Chukua ambalo ukishamtia yule mdudu apotee. Yaani yale mafuta yawe mengi kiasi kwamba hadi yule mdudu wako apotee mule ndani. Ukishaweka sawa sawa, angalia mji wako kati. Ina maana mfano kama mimi mji wangu ungekuwa hapa, utachimba sehemu yote katikati, zika kwa nia ya kusema naficha mji wangu dhidi ya wanga, hata atakayekuja kwenye mji wangu asiuone, atakayekuja kwenye mji wangu asipate hivi na hivi, asione hivi na hivi, lakini ama aone bahari, aone moto, aone watoto wadogo wanalia ovyo, aone nyoka wengi. Ni vile ambavyo wewe unaamua iwepo katika eneo lako. Ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu sana. Ni dua makinga imetumika na watu wengi sana, mashehe wa vizimba. Kama mashehe wa vizimba wenyewe wanajielewa, kama watu wa Kigoma, Tabora, sana sana watu wa na Tabora na Kigoma ni watu wanachezea sana vizimba. Kwa hiyo usijua vizimba utaniuliza kwa njia ya WhatsApp hapo, inshallah nitaweza nikakuelekeza. Lakini ndugu yangu, hii ni kinga ambao haina update ama haina mwisho. Maana unajua kuna mtu mwingine anaweza kukwambia bwana, hii kinga itatumika kwa muda wa mwaka mingapi? No. Kinga karibu ya zote hazina mwisho, isipokuwa wanga na wachawi ambao wao wenyewe wana uwezo wa kukutengenezea matatizo ama majanga, ili mradi wakishajua wewe umefanya kinga gani. Mfano kinga huyu amefanya kinga hii, kila siku tunaenda unapata hivi, wana uwezo wa kukuchunguza, wakakufuatilia, wakakuuliza. Kwa mtu mwingine anakuambia da, nyumbani kwako kuna kinga mzuri sana pale, unajua hata watu wanasema nyumba ile hawezi kuona mtu. Umeweka kinga gani? Wewe unajikuta unalopoka, ah, mimi nimeweka mnyonyo pale na kinyonga. No, umefeli. So sawa, umefeli. Kwa hiyo bwana, hamna kinga yoyote pale. Lakini mimi najua jua tu kinga ndogo ndogo hizi. Unaweza kutumia article ukasoma hivi na hivi au hivi. Mpe tu mtu wewe mwenyewe ambao vile anapoenda kufanya kwa namna yake anaweza akafanikiwa. Lakini hakikisha unampa mtu kitu cha ukweli na kitu sahihi. Niwatoe shaka katika masomo yangu ndugu zangu. Kuna watu ni mtu anakupigia simu, mimi bwana nataka kinga nini? Kinga zote nilizozifundisha mimi ni kinga. Tiba zote nilizozifundisha mimi ni tiba. Khawasi zote nilizozifundisha mimi ni khawasi. Baraati nilizozifundisha mimi ni hizo hizo. Kiasi kwamba hata kama ukaja nyumbani nikikwambia dawa hizi zinatoa nuksi, basi ukija nitakupa hizo dawa. Kwa hiyo tuamini na tujitahidi mno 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 kufanyia kazi vitu ambavyo navielekeza. Nina imani majibu mazuri na faida njema tutaweza kupata. Ndugu zangu, usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp. Utatuma neno niunge kwenda namba zangu za simu 0655955594. Lakini una swali, ushauri na maoni na malalamiko tofauti tofauti, inshallah usikose na wala usiwe na wasi, usiogope wala usijali. Unitafute tu kwa njia yangu ya kwa simu zangu mbalimbali ili uweze kunitafuta. Namba hiyo unaweza kunipigia kwa njia ya WhatsApp na njia ya kawaida, lakini hata kama ukatuma message inshallah naweza kukufahamisha kwa kile ambacho nachokijua ama alichonibariki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, kuna vitabu mbalimbali utaweza kuvipata kwa ajili ya kujiongezea elimu nyingi sana sana. Usikose kitabu cha Talasimu za Moto, usikose maajabu ya majina Barati, maajabu ya nani mitishamba, miujiza ya Sauti na Zanao, na kitabu cha Safina Nzito na Ngome ya Tiba. Hivi vitabu ndugu zangu ni vitabu vingi na vitabu vizuri na vyenye faida nyingi sana. Kwa wale ambao waliosoma hivi vitabu, wallahi suma wallahi, wana majibu mazuri, wanaweza wakawaambia. Lakini mimi ni washauri kwa wewe ambao mara ya kwanza, subscribe hapo, like, share pamoja na comment, kwa sababu utakwenda kuelimika, utakwenda kujifundisha mambo mbalimbali. Lakini ndugu zangu, leo niongee kidogo na wataalamu. Wataalamu wengi wanafanya mambo mabaya mno, tena yanatisha hata kuyazungumza, inaonekana kama tunajidhalilisha sisi wenyewe. Ndugu yangu, ni aheri mwanamke unayempenda mwambie nahitaji kukuoa, ama mwambie mimi nakuhitaji tufunge ndoa na masuala mengine. Kuna watu wanawatisha watu, haswa haswa wasichana, wadada. Unamkuta mganga anaenda anamwambia bwana, dawa yako hii inahitajika uende makaburini ukalale, nichukue dawa niweke kwenye ume wangu nikuingize na vitu vingine. Na wewe kama mgonjwa ama wewe msichana ambao ni muhanga wa hayo mambo, na kuomba mimi samahani ama nawaombea samahani ndugu zangu ambao wale waliingia kwenye fani za tiba pasina kuwa na manufaa nayo ama pasina kuifahamu. Ndugu zangu, kila dawa zina miko na kila sehemu kuna miujiza ama kuna maajabu tofauti tofauti. Leo hivi leo unapomdhalilisha mdada wa watu, unapomfanyia uzinifu, unapomtesa, unamlalisha sehemu yenye nuksi mbalimbali, sehemu yenye majanga. Ndio maana unakuta unashangaa mtu alikuwa na majanga kweli anayo, lakini baada ya kufika kwa mtaalamu majanga yameongezeka. Namna gani hivi leo unapoenda kumlalisha mtu kwenye eneo la malaloni? Ndugu zangu, tunaijua hii dunia kwamba kila mmoja ataondoka. Na wewe kama mwanamke ambaye unaweza kufanyia hichi kitu, hacha mwambie mimi dawa nimeshindwa. Fahamu kila sehemu hizi unazoona za malaloni kuna mashetani wabaya, Mamikuli, majini machafu. Ina maana kile kitendo chako wewe cha kuvua nguo, wanawachuoni peke yake wamekubaliana, hata kama unalala peke yako usivue nguo kalala uchi uchi. Sawa sawa, eh? Usilale uchi uchi, vaa nguo kidogo za kujistiri, ili mradi usije ukawatamanisha washetani. Kuna watu wakuta kila siku majini mahaba, kila siku maushenzi anakuwa hivyo hivyo. Muda wote mtu anakaa usiku anaanza kuvua nguo analala peke yake. Haya, ukibakwa na wachawi, angalia hivyo vitu vingine, unatakiwa we mwenyewe ujiingize katika akili yako. Usifanye vitu kwa ajili ya kuwakosea watu. Mtu unamtaka mwambie mimi nakupenda, nataka nikuoe hivi. Ni hiari yake, akikubali haya, asipokubali muache. Kwa kuliko unaenda unampeleka mtu makaburini, kwenye mamiti mikubwa huko, kwenye mamilima, mtu anaenda anambia vua nguo hapa, nataka nikuogeshe, nikufanyie hivi. Mwisho mtu mdada hata anashika shika humo mpaka hali inakuja inabadilika, anabakwa au anafanyiwa kitendo. Tengeneza hapo, fanya unavyojua, lakini ndugu zangu, waamini usiamini, wagonjwa wako umewapoteza na hakuna mchawi atakuloga, ni wewe mwenyewe hapo ndio umejiroga. Unapetepeli watu kufanya hivi mabalaa, kuongopa, kutokana, kutisha na watu wengine. Na kuna sehemu zingine unasikia kuna watu ambao wanafanya mambo ya kijinga sana. Kuna kitu ambacho nitakuja kukuonyesheni siku moja. Kuna kitu kinatengenezwa kama kitenesi fulani. Hicho kidudu kinawekwa na kamba hivi, sawa? Kwa hiyo kile kikifungwa, unaweza unakuta kinashikwa kamba ile. Mtu unaweza ukakirusha hivi pap, ukilegeza kamba kokote kinasimama. Alafu kinajifanya kile kidudu kinatabiri. Ili mradi unakishika chini. Unaanza ukikikaza ile kamba, ukikaza kile kidude kitarotate, ile kitashuka chini ama kitapanda kwa namna vile ambavyo wewe umekitengeneza automatic yake imekaaje. Mtu anaweza kukwambia wewe bwana Rashidi ibni Nasoro huyu amefungwa hajafungwa? Kama amefungwa tunaomba shuka hadi kati. Kile kidude chake cha kukikaza kile kidude kitashuka mpaka kitapoa, atapoachia, atapolegeza kamba kitasimama. Unaona umefungwa, haya kafungwa na mama yake na babake. Chui, unakishika kinakikaza kamba kinashuka. Mambo kama haya ni michezo ya kijinga na sio uganga. Huu ni ujinga. Sawa sawa. Na kama utapeli ni utapeli ambao wa kishamba ambao sasa hivi hauhitajiki na wala hauhitajiki utapeli wa aina yeyote. Tujifunzeni mambo kwa kina. Tuulizeni watu wenye hitaji wanayostahiki, watatufundisha masuala tofauti tofauti na mambo mengine watakwenda kutufundisha. Hivyo unapotisha watu na haribia watu matatizo yao, unafanya hivi unafanya vile, mambo kama hayo Mwenyezi Mungu atakwenda kukuadhibu tu. Wala tuharnakum wa hayata dunia, wala tusighurike na maisha ya dunia. Haya maisha tunapita. Niwaambie ndugu zangu, inshallah kwa wale ambao watanielewa basi wanielewe vizuri, lakini kwa wale ambao hawajanielewa basi watanipigia namba zangu za simu hizo 0695955594 ili waweze kwenda kupata maelezo mengine. Lakini unahitaji vitabu vyangu kama nilivyokuambia, unaweza kufika mpaka za KM pale, inshallah utakwenda kuvipata, lakini nipigie simu ili uweze kuvifahamu ama kupata maelezo ya ndani zaidi inshallah. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.